السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه ممن خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. الحمد لله الذي غفار الذنوب ستار العيوب ومفرج القلوب، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإيمان، فيا أيها المسلمون، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote ambaye kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu wema, Allahumma amina. Ndugu zangu, nataka tuangalie at-tahrimu al-kibr, uharamishwaji wa kibr. Awalan, ma maana al-kibri, ndugu zangu Waislamu? Kitu cha kwanza, kibri ni nini? Al-ulamau yufassiruna maana al-kibr, maulama wanatafsiri maana ya kibri, huwa batlu alhaq wa ghamtu nnas, ni kule kudharau watu, wa ghamtu nnas, yani batlu alhaq, kupinga na kukataa ukweli pindi unapokufikia na wewe ukauona, wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Hiyo alama ama hizo alama mbili zikikufikia wewe Muislamu, mimi na wewe, jua kwamba uko na sifa ya kibri, umepata dosari ya kibri. Na ilhali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akishatwambia, awalan Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, anasema tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba pepo mnayoisikia kama wanadamu tumeipatia wale watu ambayo kwamba naj'aluha lilladhina, tumeiweka tumeipatia wale watu ambayo kwamba vile viumbe ambavyo kwamba la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wao hawataki kujiweka juu na hawataki sifa zao si miongoni mwa watu ambao kwamba wanajiweka juu na kuweka na kuenda kudharau watu kupitia cheo fulani uko nacho ama uko na mali fulani, ikasababisha wewe uweze kudharau watu na uweze kukataa ukweli. Kwa hivyo kibri maana yake ndio hiyo, batrul haq wa ghamtu nnas, yani ni kupinga ukweli ukiwa umekufikia, wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi hadithin sarihun, katika hadithi ambayo kwamba ni nzuri sana, ni hadithi imepokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abi Hurairah anasema hadithi Mtume Muhammad sallam anasema kwamba rahma na amani ziwe juu yake, anasema thalathatu la yukallimuhumullah, kuna watu watatu siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatuwazungumzisha kama waja wake aliowaridhia, hatuwazungumzisha, alafu wala yanzuru ilaihim, na atakuwa na aje kuangalia kama waja wake siku ya Kiyama, wala hum adhabun alim, na wala haitoshi waja hao ama watu hao watakuwa na adhabu ambayo kwamba iumizayo, adhabu kali sana. Minhum, miongoni mwa watu, fihi ailun mutakabbirun, mtu masikini lakini mwenye kiburi, mwenye kujisikia. Alafu yani alail mutakabbir bimaana alfaqirun mutakabbir, yani Mtu fakiri, yani masikini mwenye kuwa na sifa ya kibri, mtu kama huyo Allah subhanahu wa ta'ala hatomwangalia siku ya Kiyama na hatomzungumzisha kesho siku ya Kiyama. Mtu wa pili, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi nyingine, wajaa fi lhadith an Hubayb ibn Thabit qala, imekuja katika hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hatoingia peponi yule mtu ambaye kwamba katika moyo wake utakuwemo dosari, kitu kidogo cha kibri. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, je, mtu kama anapenda kuwa tahara, yani kuwa msafi, viatu vyake ni visafi, nguo zake ni safi, je, mtu huyo yuko na sifa ya kibri? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake mazito, maneno matakatifu, akasema kwamba alkibru batrul haqq wa ghamtu nnas, kibri maana yake ni kule kupinga ukweli na ili hali wewe mwenyewe unaona ni ukweli, wa ghamtu nnas. Hiyo ilikuwa miongoni mwa sifa ya Iblis la'natullahi alayhi. Iblis lamma khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala Adam, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam, amara almalaikata bisujudi, aliamrisha malaika kumsujudia. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'in, Mwenyezi Mungu anasema wa malaika wote, kwa sababu la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa malaika katika sifa zao ambazo kwamba Allah ametuonyesha katika Qur'an, la yaasuna Allah ma amarahum, awamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na alichowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na haitoshi wanatenda na wanafanya walichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati wa malaika walipoambiwa usjudu li Adam, msujudieni Adam, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'in, walimsujudia Adam alayhi salatu wassalam wote, pakabaki nani? Illa Iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Ibilisa la'natullahi alayhi aliyebaki akaendelea kusimama na akawa miongoni mwa viumbe ambavyo kwamba vimemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sifa ambayo kwamba ilisababisha sheitani la'natullahi alayhi atolewe peponi. Iblis alikuwa katika jina Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa aliyompatia kwamba alikuwa anaitwa Aba Sajad. Yaani alikuwa ni kiumbe ambacho kwamba kinamwabudu Mwenyezi Mungu sana. Utaweza kuwa wewe unafanya ibada tofauti tofauti nzuri na Allah anadhiridhia, anazipenda hizo ibadati, lakini katika moyo wako pakuwemo nani sifa moja ambayo kwamba ni ya kibr. Hiyo kibr ibatilishe ama isababishe vitendo vyako vikuwe habaa madhura. Kwa hivyo ndugu zangu, nawahusia bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka chini, kwa sababu man wadaa lillahi rafa'ahu Allah, atakayejiweka chini, atakayejishusha chini, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampandisha katika daraja. Kwa hivyo sisi kama waumini, Allah anatusifu anasema, ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Hizo ndizo sifa za waumini. Katika miongoni mwa sifa za waumini, muumini yoyote hafai kujiweka juu, hafai kudharau ndugu mwenzake, hafai kufanya kibri. Kwa hivyo ndugu zangu, tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. Bavandimwe, mbere yuko turangiza Ibyo twaganiragaho ano magambo ni amagambo akomeye cyane, ni ubuhambare bwa kiburi. Kiburi twarebeye hamwe kiburi icyo ari cyo. Abamenyi bavuga ko alqibru batru lhaqu wa ghamtu nnas. Kiburi bisobanuye guhakana ukuri kureba no gusuzugura abantu. Kimwe mu bintu byatumye Ibilisi la'natullahi alayhi avanwa mu ijuru ni ukubera yuko yaranzwe no kuba yasuzugura cyangwa se gusuzugura abantu, kumva ko we ni ukuvuga ngo icyatumye Ibilisi avanwa muri aljanna ni uko Ibilisi yategetswe kubamira Adamu alayhi salatu wassalam, ariko yaranze, anasubiza Allah amubwira ngo ana khairu min, njyewe ndi ikiremwa cyiza kurusha iki ngiki waremye. Arimo arabibwira Allah, kandi Allah niwe wari waremye byose. Bagaragu ba Allah, ibyo byabaye impamvu, icyo gikorwa, iyo sifa yabaye impamvu n'intandaro y'uko Allah subhanahu wa ta'ala atrada lahu aljanna, amukura mu ijuru akaba ikivume. Kugira ngo umve ko ari ikivume, uwo ari we wese mu biremwa bya Allah subhanahu wa ta'ala, nta kiremwa na kimwe, aba ari umusilamu, haba atari umusilamu, haba usenga izuba, haba usenga ukwezi, nta kiremwa na kimwe cyakwita umwana wacyo shetani. Kwa hivyo, kubera iyo mpamvu rero, kiburi ni igikorwa kitari cyiza. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala, kubera yuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iragira iti, Allah mbere na mbere avuga ngo tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Iryo juru mwumva twariteguriye ba bandi badakeneye kwigishira hejuru, nta nubwo ari ba bandi bakora ubwangizi hano ku isi. Bagaragu ba Allah rero, uwo Allah yazamuye na wamumanura. Icyo ni cyo kintu ugomba gusobanukirwa. Uwo Allah subhanahu wa ta'ala yazamuye mu ntera nta wamumanura, n'uwo Allah yashyize hasi yashujuguje nta wamwubahisha. Duharanire kumvira Allah subhanahu wa ta'ala. Muri uko kumvira harimo kubanira bagenzi bacu neza, kumva ko tutari beza kubarusha, kubera yuko wama yuderika la'allahu yazakka. Ntabwo uzi yuko uriya urimo urasuzugura, uriya urimo uratesha agaciro, wenda aricyo kiremwa cyiza imbere ya Allah kukurusha wewe. Bagaragu ba Allah, dusebe Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadusha min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.